Angalia umati wa mama hadi hatuna mambo mengi. Sisi Waislamu bwana. Hakuna watu fudenki hapa. Huku bwana mzee wala hakuna watu fudenki. Huyu ndo mtu wa kwanza kwenda kuishi Kigamboni, tofauti na watu fudenki mlokuja juzi juzi, mmekatiwa viwanja miguu tisa.
Eti mtu Fudenge amesema eti mimi hapa eti anataka kunioa.
Muongo hawezi.
Eh?
Hawezi. Unaenda kulia hela zako. Achana naye mtu wa mviringo muongo.
Eh?
Muongo. Wewe Mwijaku acha kwa
Kajaza watu hivi kichwa mviringo anaweza kumiliki.
achaga uongo wewe Mwijaku, hela zako za kupewa makeleleni hizo ndo anakuongopea wasanii.
Eti amesema kwamba anawafadhili ambao ana mimi nimeona pia, nimemwambia Mwijaku usinizoee kiasi hicho.
Atakuharibia maisha yako Mwijaku, achana naye. Asikuzoee, ulimpa sana nafasi.
Eh?
Achana wewe, mtu mzuri, rangi ya mtume, udongo wa maka, cheki. Ana mwanamke mwenye rangi kama hii katika kuhangaika kwake.
Nimemwambia Mwijaku amesema mke wake.
Shemeji mwache tumheshimu, lakini mke wake wa pili achana naye, atakuharibia maisha.
Aha, yani mimi hapa eti kwamba anataka eti mke wake wa pili.
Yule wa nyumbani tu anamtesa kila siku, kesi haziishi, vikao kila siku, yule mke wake anaenda Morogoro.
Ananikosea sana. Mimi sijapenda.
Nisikilize mimi, yule mke wa Mwijaku kila siku anaenda kwa mama mkwe kulalamika.
Eh? Kwa nini anamvua nguo vile lakini yule mwanamke anamvumilia sana.
Hana akili, hana akili.
Na unajua bila yule mwanamke Mwijaku sio akila.
Nakwambia dada, yule dada mimi namshukuru, anatutunzia familia yetu, sio Mwijaku. Dada ndo anatunza familia. Ndio maana mimi namheshimu dada.
Yaani
Dada kila siku safari za Morogoro haziishi, mwisho apate ajali. Kisa yule kichwa mviringo.
isingekuwa Mwijaku, isingekuwa yule dada Mwijaku sio angekuwa na maisha gani.
Ah, saa hizi si anapepea pepea tu.
Sasa kwa nini haheshimu mkono unaumlisha? Kwa sababu yule mwanamke akiondoka Mwijaku sio chochote.
Bwana, nikwambie kitu. Ni utoto, sio mkubwa ujue Mwijaku eh.
Eh.
Wewe ndio umeanza kujenga Kigamboni kabla ya yeye.
Mimi nimemkaribisha Mwijaku.
Wewe ndio siku nyingi ndio umemkaribisha Mwijaku.
Eh.
Unasikia kazi.
Mimi naishi pembeni ya bichi, Mwijaku anaishi wapi?
Unasikia kazi.
Hata anapoishi sipajui.
Unasikia Mwijaku anaishi katikati kwenye vipoli, miembe miembe, mibuyu.
Ah, na mimi naishi pembeni ya bichi.
Unasikia kazi. Gari umebaki wapi?
Mimi sina gari, nimekuja na Uber.
Acha uongo wako.
Kweli.
Huu una uwezo wa kutembelea Uber. Wewe ndio msanii wa kwanza kumiliki gari.
Nimekuja sina gari.
Una uwezo wa kutembelea Uber.
Kweli sina gari.
Una uwezo. Mimi nakupenda, unaga matashtiti.
Sina gari kweli, sio uongo.
Bwana msichana mzuri huyu.
Eh? Kweli do.
Mwangalieni msichana jamani. Rangi hii inatafutwa. Sasa hizi watu wako Kariakoo. Hey, wanaiagiza hii rangi. Si ukienda Nairobi nenda duka fulani niletee rangi kama iangalia walozaliwa.